Teacher Konde anaishi kwenye kile alichowahi kukisema Living Legend Master J kuhusu gap lililopo kati ya muziki wa Tanzania na muziki wa Afrika Magharibi. Mwanzilishi huyo na producer wa studio za MJ Records aliwahi kusema wasanii wa Nigeria wanawekeza pesa nyingi sana kufanya mixing na mastering, kuwalipa wataalam ama masound engineer kutoka Uingereza na nchi zingine zilizoendelea zaidi kwenye teknolojia ili kupata product nzuri, kwa maana ya kwamba wamekuwa wanawekeza pesa nyingi kwa maproducer ama masound engineer ili kupata muziki ulio mzuri. Lakini pia akaendelea kwa kusema kwamba uwekezaji ambao umeonekana kuwalipa wa Nigeria kutokana na nyimbo zao kufanikiwa zaidi sokoni kutokana na ubora wa level kimataifa. So hapo akiwa anamaanisha kwamba wasanii wa Nigeria wamekuwa wakiwekeza pesa nyingi kwa maproducer ama masound engineer kutoka Uingereza, lakini pia kutoka nchi zingine ambazo wameendelea kiteknolojia ili kupata product iliyo nzuri. Na ndio hivyo hivyo ambavyo Harmonize siku ya leo katika Insta story ya kwake katika kutujulisha kwamba album yake inayofuata tayari imeshakamilika, lakini pia anawekeza mkwanja mrefu ili kupata kitu kilicho kizuri. Sasa katika video ambayo aliposti katika Insta story ya kwake, aliandika kwamba trying to invest more on sound over promotion, yani ujaribu kuwekeza kiasi kirefu cha pesa ili kupata muziki mzuri. Lakini pia akaendelea kusema kwamba I remember what got me here, nakumbuka kitu ambacho kimenifikisha mimi hapa. Lakini pia akamaliza kwa kusema kwamba album, afu akaweka CD pale katikati na kumaliza kwa kusema kwamba ready, akimaanisha kwamba album yake ipo tayari. So tukae tayari kwa kuja kupokea album nyingine kutokea kwa Teacher Konde. Lakini Harmonize bado yupo Los Angeles, California, na huko ameendelea kupika kazi mpya daily, yani imekuwa ni back to back, anafanya kazi huko katika kuhakikisha kwamba anatengeneza muziki mzuri, lakini pia anafanya investment ili kuja kupata matunda mazuri baadaye. Ambapo kwenye video aliyoposti Insta story akiwa studio ameeleza uwekezaji na nguvu kwenye production ya album yake mpya ijayo ambayo amedokeza kuwa iko tayari, soon ataiachia, si ndio? So tukae mkao wa kula kuja kuruka mangoma ya Harmonize. We all know vile ambavyo amekuwa akitengeneza bangers zake na zimekuwa zikihit katika mitaa tofauti tofauti, lakini pia nyimbo zake zimekuwa katika playlist tofauti tofauti. So tukae mkao wa kula na wewe ili upate taarifa zote ambazo zinahusiana na hiyo album ya Harmonize, lini itatoka, siku gani na pia itakuwaje. Endelea kuifuatilia Bongo Digital TV, lakini pia usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.